Oktoba 24 mwaka 2022. Nikukaribishe kabisa mtazamaji wa Mlimani TV, lakini pia na yule ambaye anatufuatilia kupitia Mlimani Radio studio za 106.5 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu katika Keki ya Taifa Jumatatu hii, nikiwa nimeketi hapa na mkurugenzi mtendaji wa Jamii Forums Maxence Melo, ambaye yeye atanifahamisha kwa kina katika yale ambayo nimepanga kuzungumza naye usiku huu. Tunazungumzia muswada wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi mwaka 2022 ambao ni muswada ambao ulipitishwa na kujadiliwa mwezi uliopita bungeni. Pengine tuanze kutazama nini maoni ya wadau ambayo tutayapata katika mada hii moja kwa moja. Nipo na mkurugenzi mtendaji wa Jamii Forums, brother, karibu sana katika studio za Mlimani TV.
Asante sana. Shukrani.
Tumemjuza mtazamaji hapa ni mwezi uliopita muswada huu umepita, lakini nadhani tuanzie hapa.
Naam.
Muswada huu ambao umelenga sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, hasa umelenga nini?
Katiba ya nchi yoyote hapa duniani ni ndo sheria mama ya nchi husika, na ndio maana mataifa yetu yanakuwa na katiba na zinasaidia kujenga msingi. Sasa kwa mujibu wa ibara ya 16 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaitaka mamlaka ya nchi kutunga utaratibu wa kisheria wa kulinda faragha za watu, na ndio maana tunaongea swala la taarifa binafsi na faragha zao. Na tangu mwaka 84 mababu zetu waliona umuhimu wa kulinda faragha za watu na wakaingiza kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo tunaitumia mpaka sasa kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2005 kuhakikisha kwamba utu wa Watanzania unalindwa, si kidijitali tu, ila katika muktadha wowote ambao unahusisha taarifa binafsi za watu. Kwa mantiki hiyo, swala la faragha au taarifa binafsi za watu lilikuwa liko ndani ya katiba na ni maagizo ya tangu zamani. Sasa nchi yetu imepitia michakato mbalimbali na mwaka 2009 kulikuwa na majaribio ya kutunga sheria kama hiyo, hayakufanikiwa. Mwaka 2014 ikaja jaribio la pili la kutunga sheria kama hiyo, halikufanikiwa kwa sababu baadaye ilikuja ikatungwa sheria ya makosa mtandao na sheria nyinginezo, ya sheria ya huduma za vyombo vya habari na nyinginezo. Lakini mwaka 2022 tuna bahati kwamba serikali imetunga mswada ambao umeweza kwenda bungeni ukasoma kwa mara ya kwanza na wadau tukapewa nafasi ya kutoa maoni. Tarehe 19 mwezi huu tulikuwa jijini Dodoma kuweza kutoa maoni ya wadau wote, na tulisikilizwa kwa kweli kwa muda mrefu, na niseme muktadha mzima unatokana na katiba ya Jamhuri ya Muungano, lakini michakato kwa sasa inaendelea.
Umesema kuna baadhi ya sheria ambazo zilikuwepo lakini hazikufanikiwa, hasa ukizungumzia sheria ya vyombo vya habari ya mwaka 2016. Nini madhaifu ya sheria hili hasa ukizungumzia sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi?
Sheria zote zina umuhimu wake, na mpaka mamlaka za nchi zinaamua kuja na sheria nyingine ni kwa sababu kunakuwa na sheria ambayo inakuwa inasimamia kitu fulani. Kwa mfano, sheria ya huduma za vyombo vya habari imevilenga vyombo vya habari. Sheria ya makosa ya mtandao kama inavyojieleza ni cyber crimes, makosa ya kimtandao. Sasa hizo zote ukiangalia katiba ya Jamhuri ya Muungano haijawahi kutoa maagizo kwa mamlaka ya nchi kuzitunga zile. Lakini katiba yetu ibara ya 16 ukisoma kwa uzuri kabisa inasema, sehemu ya kwanza inasema kila mtu anatakiwa kuheshimiwa kwa utu wake, faragha yake, unyumba wake, na ikasema ibara ya sehemu ya pili kwamba katika ibara hiyo ya 16 sehemu ya pili kwamba kwa minajili ya kulinda haki ya faragha ya mtu, basi mamlaka ya nchi itatunga utaratibu wa kisheria kuhakikisha kwamba inalinda utu wetu. Ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sehemu ya pili pia inasisitiza mawasiliano ya mtu binafsi yasiingiliwe kwa namna yoyote. Sasa nyakati hizi za dijitali, siku za nyuma ilikuwa labda watu wanachukulia rahisi rahisi, lakini kadiri muda ulivyokuwa ukienda, mwaka 2009 haya mambo yalikuwa yanaonekana kwamba mkusanya taarifa mkubwa alikuwa ni serikali. Wengi ndio tulivyokuwa tukiona. Mwaka 2014 tulivyokuwa tukiongea kama wadau kwamba kuna haja ya kutunga sheria, wengi walikuwa wanadhani kwamba bado mkusanya taarifa mkubwa alikuwa ni serikali. Lakini katika nyakati kama hizi sasa mkusanyaji mkubwa wa taarifa sio serikali tena. Watu binafsi tunaweza kukusanya taarifa na sio kidogo, tunaweza kukusanya nyingi sana, inawezekana hata mara 10 ya serikali katika muda mfupi kuliko hata serikali. Wakati serikali ikitumia muda mrefu na gharama kubwa kufanya sensa za watu na makazi, kuna mtu anaweza akatumia teknolojia ndogo sana akaingilia mifumo yote ya mawasiliano akakusanya taarifa za watu kwa wakati mmoja na akazitumia atakavyo. Lakini labda kwa ajili ya msikilizaji au mtazamaji wetu, Niseme wengi tumepitia maeneo mbalimbali, tumepitia hospitali, tumepitia shuleni, tumepitia vyuoni, tumepitia katika maeneo mbalimbali, katika ajira zetu. Kuna taarifa zetu binafsi nyingi sana. Na tukiongea taarifa binafsi watu wanadhani labda tunaongea kitu cha ajabu. Hapana. Tunawezekana tunaongelea masuala ya mitihani uliyoifanya, inawezekana tunaongelea swala la afya yako. Na kina mama nikiongea labda utanielewa kwa urahisi, una daktari wako wa almaarufu gyno, wanamuita gyno kwa kifupi. Lakini pia hata kina baba, unawezekana kuna daktari wako ambaye una magonjwa mbalimbali ambayo ungekuwa unaenda kwenda kuongea naye. Kuna taarifa nyingi amekusanya kutoka kwako na ameziandika sehemu. Sasa fikiria taarifa hizo ziwe zina jina lako, umri wako, namba yako ya simu, kabila lako, umeoa au umeolewa, na zina taarifa nyingi. Kama una wapenzi zaidi ya mmoja, labda umeamua kufunguka kwa daktari ukamwambia na wapenzi wanne, halafu taarifa hizo ghafla ukakuta ziko mtaani, daktari anasema si ushapona? Kwa hiyo makaratasi ambayo alikuwa ameandika akatupa mtaani, unajisikia sikiaje? Sasa sijajua kama unanielewa. Kitu kingine ambacho tunakiangalia, labda nitumie mfano tu, umefanya mtihani. Kuna wengine labda wamekutana hii hali. Unaenda umefanya mtihani labda mwaka 2000, umemaliza lako la 7 au form 4 au kokote, elimu yoyote. Unapita mtaani unakuta mtu anafunga maandazi, ulipataga division 4 lakini siku hizi umeshajibidisha, uko vizuri na sio kama nyakati zile, lakini makaratasi yako sasa ya kipindi kile ndio yanafungia maandazi na yako mtaani, na hakuna mpaka sasa, hakuna utaratibu wa kisheria mpaka sasa.
Nafungia mandazi.
Labda nikumbushe labda kwa njia nyingine ya kidijitali basi. Upo hapo unatumia simu yako, unashangaa unapokea messages na kuita mjukuu wangu, na anayekuita mjukuu wakati mwingine unamzidi umri. Wengine labda unapokea message za ile dawa, sijui kama mnanielewa eh. Wengine wanasema ile pesa tuma namba hii, namba hizi wanazipata wapi? Ni kwa sababu hatuna sheria au utaratibu wa kisheria wa kulinda faragha zetu, sheria maalum. Sasa ukiangalia sheria ya huduma za vyombo vya habari, huwezi kuichanganya na sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Taarifa binafsi hatuongelei taarifa kama habari, tunaongelea information, personal information. Na ndio maana kwa kimombo inaitwa personal data protection. Ni data binafsi au taarifa binafsi za kwangu. Una matatizo ya, kwa mfano umevaa miwani hapa, inawezekana kuna changamoto labda inayosababisha kuumwa kichwa. Ulivyoenda kukutana na daktari akakwambia kwamba hili ni matokeo ya 1 2 3. Ukakuta Max niko na karatasi ambalo daktari alikuwa amekupimia. Nadhani utaelewa kwamba utu wako sasa umeingiliwa. Kwa hiyo sisi tunasema kama watetezi wa haki za binadamu, taarifa za mtu binafsi ni utu wake, ni lazima ulindwe kwa mujibu wa sheria kama katiba ya nchi inavyoelekeza.
Na mtazamaji ambaye unatufuatilia hivi sasa na yule ambaye anatufuatilia kupitia Mlimani Radio, unaweza kushiriki nasi kwa kupiga simu 0736060706. Nipo hapa na mdau wa Jamii Forums ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Jamii Forums, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria bungeni ni tarehe 19 mwezi huu, ni juzi, kufuatia muswada wa sheria ulinzi wa taarifa binafsi.
Naam, ni majuzi tu. Naam.
Turejee hapo, umesema kwamba utofauti wa sheria ya vyombo vya habari ya mwaka 2016 na sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi vina utofauti.
Naam.
Tunazungumzia tukiangalia sasa hivi unakuta chombo cha habari kinaripoti habari fulani, lakini bado kulingana na maadili ya uandishi wa habari yanamlazimu yule mwandishi kulinda baadhi ya faragha za mtu yule ambaye anamzungumzia. Tuchukulie mfano ni kiongozi ama ni mtu yoyote ambaye amemlenga katika habari yake.
Naam.
Utofauti wake unakuja vipi na taarifa binafsi na taarifa za kihabari?
Aha. Swali zuri sana. Umeongelea maadili ya uandishi wa habari ambayo sio sheria, hayakufungi, si ndio?
Ndio.
Sijui kama unaelewa.
Nakuelewa.
Mwandishi hata akiamua kumwaga utabakia tu mnaadibishana, lakini kimsingi hiyo sio sheria na haifungi mtu. Na umesema baadhi ya taarifa, sijajua taarifa nyingine ni zipi ambazo anaruhusiwa kuzitoa na kwa nini afanye hivyo, na anafanya hivyo kwa mujibu wa sheria ipi au maadili tu. Tukiongelea maadili ya waandishi wa habari, raia wa kawaida basi ambaye atafanya kila alichokifanya mwandishi wakati yeye sio mwandishi, akiwa na taarifa kama hizo, yeye ni ruksa kufanya kwa sababu hakuna maadili ya raia. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na sheria maalum au utaratibu wa kisheria maalum ambao unazingatia misingi ya kimataifa, kwa sababu haki ya faragha haiko kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapana. Iko kwenye miongozo ya kimataifa. Hata Umoja wa Mataifa Mwaka juzi tu waliweza kutoa mwongozo kwamba mataifa yote yanatakiwa kulinda faragha za watu wao. Na nikwambie kitu, taifa lolote ambalo halina sheria ya kulinda faragha za watu wake halipati wawekezaji wakubwa. Ukiangalia Tanzania, hatuna kampuni inayoitwa Toyota rasmi kama Toyota wenyewe. Tuna mawakala wa Toyota ambao sio Toyota wenyewe. Ukiangalia Tanzania hatuna Mercedes Benz. Yawezekana kuna mawakala wao, lakini sio Mercedes Benz. Yaani wewe unaweza ukaanzisha ukaendelea. Ukiangalia kina Microsoft, kina Google, kuna Apple, hawana ofisi Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika mataifa yao ambayo yana sheria za kulinda taarifa za watu wao, kuna sheria kali sana inayoagiza kwamba hata sheria yetu, mswada wetu wenyewe unasema Tanzania ikishapitisha sheria hii, hatutaweza kuruhusu kwa urahisi taarifa za watu wetu kuchakatwa kizembe katika nchi isiyokuwa na sheria ya kulinda taarifa za watu. Kwa nini? Kwa sababu taarifa yako ni utu wako. Mtanzania anapovuka mipaka ya Tanzania, kuna kitu kinaitwa cross border. Yaani ukishavuka mpaka wa nchi, tunaitwa cross border data, taarifa zinazovuka mpaka wa nchi lazima zilindwe. Utu wa Mtanzania baada ya kuvuka mpaka wa Tanzania anabakia ni Mtanzania. Lakini unalindwaje? Passport yako inachukuliwa, taarifa nyingi unaanza kuulizwa mpaka umri wako uje. Lakini je, zinalindwa kwenye mifumo ipi? Na tuna mifumo ya kimataifa ambayo hata kama tutatunga sheria Tanzania ikikiuka hata hiyo misingi ya kimataifa kiasi kwamba tutashindwa tena kufanya biashara na mataifa mengine yenye sheria rafiki. Kwa hiyo hata kama tunatengeneza sheria ambayo ni kwa maslahi mapana ya taifa letu, lakini sheria yetu lazima iwe ina harmonize, inatengeneza urahisi wa sisi kufanya biashara na watu wengine, lakini pia inalinda watu wetu kwa namna ambayo sisi kama Watanzania tunatamani tulinde.
Kwa muktadha huo, unadhani mtazamaji na msikilizaji ambaye bado hafahamu muswada huu umebeba nini, una umuhimu gani zaidi katika maslahi yetu sisi wenyewe?
Hata wakati tunaongea nyakati za mwanzo tulikuwa tuna watu ambao wengine walikuwa kwenye mamlaka za nchi, ukiongea nao wanahisi kama sasa hawa jamaa wanataka kuficha kitu. Ilikuwa inachukua muda kueleweka. Kuna sio kwenye mamlaka tu, hata mahakamani. Nadhani wengine mtakumbuka nilikuwa na kesi. Kesi zangu zilikuwa zinahusu hichi kitu. Nilikuwa napigana kwamba nchi yetu haijawa na sheria inayoeleweka ya kuchakata taarifa za watu, wala sio kulinda waandishi wa habari tu, kulinda Mtanzania yeyote popote alipo. Taarifa zetu zinachezewa mno, tunatumia meseji za ajabu. Kwa nini? Kwa sababu mifumo ya makampuni mengine ya mawasiliano, sijui kama ni yote, makampuni kadhaa ambayo huenda nyie mnapata meseji hizo, kama unazipata, ina maana mifumo yao ya ulinzi ni dhaifu. Sheria inatakiwa kuwa kali kwamba mifumo yao iwe inahakikisha usalama wangu, hakuna mtu kunitumia meseji za ajabu ajabu. Lakini kwa sababu hatuna sheria, ikitokea umepokea hizo meseji, huna cha kufanya, utabakia kulalamika. Lakini kisha kuwepo sheria, wewe mwananchi yeyote, akiwemo rais wa nchi. Rais wa nchi ni mwananchi namba moja. Kuanzia rais mpaka mwananchi yeyote wa chini ana haki mbele ya sheria kwamba umepokea ujumbe wa namna hii, ina maana mifumo ile ni dhaifu. Mifumo ile kwanza, wenye mifumo wanatakiwa kutumia ujumbe kukuomba radhi na kuonyesha kwamba wanakufahamisha mifumo yetu ni dhaifu na imeingiliwa. Jambo la kwanza, taarifa zako zimechukuliwa kwetu. Taarifa gani? Namba yako ya simu, umri wako na vitu vingine kama hivi. Kama utakuwa umeangalia, kama unatumia Google au Gmail, huwa unapokea message za kufahamisha kwamba tafadhali badilisha nywila yako haraka sana.
Kwa muktadha huo, kaka Max, ni kwamba jukumu hilo linakuwa libebwe na mamlaka husika, kwa maana ya kwamba kama ni kampuni ya mtandao ndio ina mamlaka husika kudhibiti sheria hizo.
Na hapana, iko hivi. Tunapoongelea swala la ulinzi wa taarifa binafsi, tuna watu watatu tunawalenga. Moja, kuna mchakataji wa taarifa, data processor. Huyo anapokuwa amepata taarifa, yawezekana si alienda kuzikusanya. Kwanza tuanze kwa mkusanyaji labda. Kuna mkusanyaji wa taarifa, data collector. Huyu anapoenda kukusanya taarifa anakuwa hana namna za kuweza kuzichakata. Yawezekana kama hana namna za kuzichakata au hana namna ya kuweza kuzichakata. Yani to process them. You collect and you process. Unapomaliza kukusanya taarifa za watu, yawezekana ni kwenye research, yawezekana ni kwenye mwandishi, umemaliza kukaa kuongea na watu, ukachukua naye mpaka ukajua majina ya watoto wanakaa na kina nani. Unapoanza kuzichakata, yawezekana unaanza kuandika habari. Humo katika mchakato wa kuandika au kuweza, kwa mfano nimechukua taarifa za vipimo vya wagonjwa, napoanza kuviingiza kwenye mashine, kuanza kuprocess, kuweza kutoa majibu, mchakataji naye sheria lazima iwe inampa mwongozo wa kulinda faragha yako, kuhakikisha utu wako unaheshimiwa na kuhakikisha kwamba ikitokea akafanya makosa, wewe mwenye taarifa. Sasa mwenye taarifa sisi tunamuita data subject, mhusika wa taarifa, data subject. Yeyote duniani ni data subject.
Ikitokea kuna uchezewaji wa taarifa zako, kuwe kuna kitu kinaitwa remedy, upate fidia. Yaani ninavyoongea kaka, ungekuwa ni bilionea. Kama umewahi kupokea hizo message, huenda wewe ungekuwa bilionea. Lakini kwa sababu hatukuwa na mifumo, hatuna sheria inayoeleweka, ni rahisi kila mtu anasema nipe hiki, nipe hiki, nataka kile. Na wakati mwingine una sababu ya kutaka, sababu kuna mifumo ya rahisi ya kufanya hivyo, unakusanya. Lakini watatu anaitwa data controller, mdhibiti wa taarifa. Yaani inawezekana huyo mdhibiti wa taarifa ni NIDA, mdhibiti wa taarifa inawezekana kama ni TCRA. Sasa hawa wote hawawezi wenyewe kusema eti sasa mdhibiti wa taarifa ndo atasimamia sheria. Huwezi. Huwezi kusema yule mkusanyaji wa taarifa ndo atasimamia hii sheria. Hawezi. Huwezi pia ukasema mchakataji wa taarifa atasimamia sheria. Lazima kiundwe chombo huru. Sasa hapa ndo pagumu. Chombo huru kinakuwa kinasimamia utu wa Watanzania. Yaani tunaita independent organ. Lazima kitengenezwe chombo huru. Sheria hii inakuja kuanzisha chombo huru cha uchakataji wa taarifa, kusimamia uchakataji, ukusanyaji na udhibiti wa taarifa za Watanzania. Kwa mantiki hiyo, iwe ni mamlaka ya serikali inadhibitiwa kwa mujibu wa sheria. Iwe ni kampuni ya simu inadhibitiwa kwa mujibu wa sheria. Iwe ni mtandao kama Jamii Forums, Google, Facebook na wengine, tunadhibitiwa kwa mujibu wa sheria, na lazima utaratibu huo unaeleweka. Yeyote anayeenda kuwa ni kiongozi wa hicho chombo kinachoanzishwa lazima awe anaonekana ni mtu huru kweli, ambapo tunajua Watanzania kama Watanzania tunajua utu wetu unaenda kulindwa, na anayesimamia kulindwa kwa utu wetu ni yule, na hawezi kusimamia akiwa ni mtu mmoja. Linakuwepo jopo na wote hawa wawakilishaji, mtu wa upande wa mamlaka za nchi, upande wa wachakataji, upande wa wakusanyaji, wote wanawawakilishi kwa kwamba ikitokea mtu anapigwa fine, kuna utaratibu unaofuatwa. Sasa tofauti na sheria hizi nyingine ambazo tumekuwa tukiziangalia tunaziona, sheria hii ni zaidi ya just sheria, it's far beyond the law. Tunaiona kama sisi tu wengi tunasema kama ni framework, yani ni namna fulani inayoweka zaidi ya kuandika maandishi kwamba fanya hivi fanya hivi, inaweka utaratibu na nini kifuatwe. Sasa wengi tunaotetea hichi kitu tunajua haki ya faragha ikichezewa, utu wako umechezewa.
Na ni nondo zilizojaa nyama nyama za kutosha. Kama hufahamu kwa kina, basi huu ndio wakati wako, nikisubiri meseji yako na simu yako tukiipeleka katika muswada huu wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Wengi na mimi miongoni mwao ambao meseji hizo nazipata, namba hii tuma kwa namba hii, ama ukitaka utajiri sijui fanya hivi. Unajiuliza swali, namba zangu amezipata wapi huyu mtu? Kumbe ni kutokana na kukosa sheria hii. Pengine tutazame nyinyi kama wadau sasa wa mitandao ya kijamii, wadau wa habari kwa ujumla wake, maoni yenu hasa katika muswada huu, kabla hatujaangalia changamoto za muswada huu, nini maoni yenu kwa serikali kuhusiana na muswada huu kupitishwa?
Jambo la kwanza tulipopata nafasi Jamii Forums, kwanza tulisoma maoni ya wadau wote mbele ya kamati ya Bunge ya miundombinu, na tulifarijika kwa kuaminiwa na wenzetu wote na kuweza kuwasilisha maoni yao. Tulichukua maoni ya viongozi wa dini, tulichukua maoni ya taasisi za serikali, tulichukua maoni ya asasi za kiraia, tulichukua maoni ya wanahabari na vyombo vya habari, tulichukua maoni ya raia wa kawaida, tulichukua maoni ya watu mbalimbali, madaktari, tulichukua maoni yao, tulichukua maoni ya watu mbalimbali kabla hatujafikia hatua ya kusema haya ndiyo Watanzania wangependa kufanya. Kwa hiyo jambo la kwanza tulilofanya ni kuipongeza serikali kwa kutambua umuhimu wa kulinda utu wetu. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kuweza kuangalia yale ambayo tunaiangazia na kusema kwenye hili wameupiga mwingi, lakini kusema kwenye hili tunadhani kuna kasoro kadhaa lazima ziwe addressed au ziweze kufanyiwa marekebisho au kuangaliwa. Sasa katika yote haya, wadau au wanahabari, asasi za kiraia waliona kasoro kubwa kadhaa ambazo mimi naweza kusema si kwangu, naweza kusema ni changamoto ya kuelewa, kwa sababu mwisho wa siku hatujawahi kuwa na sheria hivi. Na pia ukiwa upande wa mamlaka, kama hauko upande wa wale wanaosimamia baadhi ya vitu, tulikuwa na wenzetu DSTV, tulikuwa na wenzetu wa kampuni za simu kupitia umoja wao TAMNOA, tulikuwa na wenzetu Twaweza, tulikuwa na Legal and Human Rights Center, tulikuwa na TLS, tulikuwa na asasi za kiraia kwa ujumla wake na wadau mbalimbali, wanasheria. Jamii Forums tumewawakilisha. Kwa nini tumekuwa frontliners? Kwa sababu Jamii Forums imekalia taarifa za watu. Tumejua hili tangu enzi. Tumepitia changamoto kadhaa katika kuhakikisha kwamba tunalilinda, na wengi walikuwa nadhani tunalinda mwandishi tu. No, tunalinda Mtanzania yeyote, na kwamba tusipokuwa na utaratibu unaoeleweka ni rahisi sana hizi haki kuwa violated au kuharibika. Sasa Sisi kama wadau kuna masuala kadhaa tuliyopendekeza mbele ya serikali au mamlaka za nchi, lakini tunatarajia kwamba yatafanyiwa kazi. Jambo la kwanza, tulitaka tume ya kusimamia utu wa watu, utu wa Watanzania iwe huru, isiingiliwe na mtu yeyote. Tume hii ikitengenezwa, ambapo kwenye mswada wameiweka, lakini ukiangalia inawajibika kwa waziri,
Ambayo inahitaji kuwa na viongozi wake na
inatakiwa kuwa ni tume iliyo huru. Sisi hatuna shida na rais kumteua kiongozi wa tume. Kiongozi wa tume ataitwa jina gani, sisi hatuna shida. Lakini rais akishamteua, muhimili wa bunge, ikiwa ni muhimili mmojawapo wa dola, umthibitishe huyo mtu. Badala ya ambapo kwa sasa mswada ulivyo, umeiweka tume na umeweka bodi. Rais anateua mkuu wa tume, rais anateua mkuu wa bodi. Executive imeshika sehemu zote, au muhimili wa dola umeshika sehemu zote.
kushika sehemu zote.
Muhimili mmoja wa dola, serikali imeshika sehemu.
Kwa tafsiri hiyo bado hakuna uhuru wa ile tume.
Kwa matikio unaona bunge liko wapi na muhimili wa mahakama uko wapi. Na katika mswada wa serikali wanakwambia endapo utapigwa faini au kama umefanya makosa kwa mujibu wa sheria hii, kama hujaridhika na maamuzi unaweza kurudi kwa waziri ambaye ni mteule wa rais. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mteule wa rais, mteule wa rais, mteule wa rais.
Wote watatu wameteuliwa na mtu mmoja.
Sisi kama wadau, kwa sababu hata sheria nchi nyingine zinazo sheria kama hizo, Kenya wanayo, Uganda wanayo, Rwanda wanayo. Sisi tulikuwa tumebakia nyuma, tukasema tuangalie hata mifano ya wenzetu basi. Muhimili wa mahakama upewe nafasi, muhimili wa bunge upewe nafasi na serikali ipewe nafasi. Kwa hiyo serikali itateua, bunge litathibitisha, mahakama ipewe nafasi ya kusema kwenye kutenda haki hapa mmekosea. Sijui kama unanielewa. Kwa mantiki hiyo tunataka huu ni muhimili ambao unawajibika kote. Na mwisho wa siku tuliweka sisi utaratibu kwamba akipatikana atakayekuja kuwa kiongozi wa huu hiki chombo huru tunachokianzisha, na kitabu kwamba ni chombo huru, ili mtu yeyote asije akadhani kwamba na mabavu dhidi yake. Kikishaanzisha hiki chombo, anayekuwa yuko pale awe anajua anawajibika kwa Tanzania kwa muda wa miaka 6 tu. Asitafute ukihio wa kutaka kuteuliwa tena au kuonwa tena. Sijui kama naeleweka. Natumia maneno kuona kwa sababu watu wengi nasema natamani nionwe tena, kwa sababu mswada wa serikali unasema afanye kipindi cha miaka 5 ya kwanza, anaweza akapata kipindi cha pili. Sisi hiyo nafasi hatutaki itokee. Hatutaki mtu amlambe mtu viatu, hatutaki mtu, tunataka mtu ajue anawajibika kwa mujibu wa sheria na atekeleze wajibu wake. Kuna mambo mengine kadhaa, lakini niruhusu labda kama una swali jingine niweze kuongelea masuala mengine kadhaa ambayo tumeyaona.
Tumeona hapo ambacho umekifafanua. Kuna mdau hapa anasema, anaitwa Ramadhani Husseini kutoka Chanika. Anasema kumekuwa na sheria, kumekuwa na baadhi ya watu wanakashifu watu kupitia mitandao ya kijamii. Je, muswada huo utasaidia vipi kumsaidia yule ambaye amefanyiwa hujuma hiyo katika mitandao ya kijamii?
Haina uhusiano wowote. Na ni vizuri Watanzania wajue kwamba kama umekashifiwa kimtandao, tuna sheria nyingine. Tuna defamation law, sheria inayohusiana na masuala ya kashfa. Ni sheria ipo maalum kabisa. Unaweza kutumia hiyo sheria, haijalishi umekashifiwa mtandaoni au kwa wapi. Nenda polisi au kwenye vyombo vya dola, kama hujui ni sheria gani, wala hata usiumize kichwa, waambie nimekashifiwa. Usisubiri sheria mpya itungwe. Sheria zipo tayari kwa ajili ya kukulinda. Lakini pia tuna kesa sheria ya makosa ya mtandao, ambapo of course naamini kwamba muda si mrefu serikali inaenda kuifanyia marekebisho. Lakini pamoja na yote ni kwamba sheria hiyo ipo endapo utakuwa umetukanwa au utakuwa umevunjiwa haki zako zinazohusiana na masuala ya dijitali. Kwa hiyo hii sheria inayoanzishwa ni ya kulinda utu wako. Nikiongelea utu, watu wengi nadhani hawaelewi. Mpaka sasa haujui kwamba uko uchi mpaka pale ambapo mtu anakuambia kwenye mtandao sasa uko uchi. Kampuni yako ya simu inayokupa huduma ya mawasiliano inakujua kuliko mpenzi wako, kuliko baba yako, kuliko mama yako, kuliko mtu yeyote. Sijui kama unanielewa. Okay, labda nirudi nyuma kidogo. Google inakujua kuliko mimi, baba, washikaji zako wote. Hakuna anayekujua vizuri kama simu uliyoishika. Simu uliyoishika inakujua kuliko kitu chochote. Lakini simu uliyoishika ndio maana inaweza ikakwambia simama, umechoka, umetembea, umepotea njia, sio njia unayotakiwa kupita, kwa sababu inajua wewe kawaida unapitaga hapa. Yaani ukienda hivi sio maeneo yako. Lakini pia ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu unatuona. Yaani kama unakutana na umbea, unakutana na umbea kwa sababu mitandao inajua wewe ni mbea. Kama unakutana na vitabu vya kusoma, mitandao inajua wewe ni mtu wa kusoma tu. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa algorithm. Algorithm ndiyo inaendesha maisha ya kila siku ya yetu, kwa sababu ya dijitali ambavyo imeweza kurahisisha haya maisha.
Pengine kwa niaba ya mtazamaji na msikilizaji, unapozungumzia neno algorithm,
Algorithm ni namna ambapo ukiwa katika dijitali, hata nje ya dijitali, Tunajuaje kuhusu wewe sasa? Na kuweza kusema wewe hii ndo tabia yako. Ukiwa nje ya dijitali, siku za nyuma sasa watu walikuwa wanasema vyombo vya usalama vinamfuatilia fulani. Sijui kama naeleweka. Yawezekana sio vyombo vya usalama, lakini kampuni ya simu ingeweza kuweza kufanya surveillance au ufuatiliaji. Kwa hiyo mtu anakaa maeneo fulani anafanya nini, akiweka salio sana sana anaweka 7,000. Ukiletewa mapendekezo ya mkopo, unajua kama anaweka 7,000 mwezi mzima, kama ni mkopo kumpendekezea shilingi 3,000. Kwa wewe taarifa tena unazopata kwenye kampuni yako ya simu, wanajua kabisa wewe uchezi mbali sana. Tukikukopesha 3,000 tunaweza kurudisha, lakini ukipewa milioni wewe unatupa laini. Ndio maana wewe kama utaangalia hata mkopo unaopendekezewa, nadhani kuna kwenye kampuni za simu nadhani wanapendekeza mikopo, hawachezi mbali na uwezo wako. Yaani siku ikitokea kwamba ni hivyo, labda kuna sehemu umepigwa zaidi, lakini haitatokea zaidi ya hivyo. Kwa hiyo algorithm ni nini? Ni jinsi ambavyo unakuwa kuna kukusoma, kukuelewa na kukuweza kukupa kwa kadri ambavyo wewe ndivyo ulivyo. Tabia hii kwa kimombo wengine wanaita profiling. Yaani ni rahisi kuweza kusema aha, Asha au Ana au Michael ana kawaida kwenda Mlimani TV kila ikifika saa 1. Ukitaka kumtengenezea ajali kuanzia saa fulani mpaka saa fulani huwa yuko maeneo fulani, wanakutegeshea pale. Too obvious. Yani wakicheza mbali sana dakika 5 au 3 ndo mambo yako. Sasa hiyo ndo algorithm. Hiyo ndivyo ambavyo unajulikana. Sasa hiyo ilikuwa ni kimanyo. Digital ni rahisi sana. Unaingia una download WhatsApp, unafurahia ni ya bure, sio bure. Inakusanya taarifa zako. Na wewe ulivyo unadhani kwamba umepata, unatumia kupigia WhatsApp, unajipiga selfie, unaposti. Inachukua kila kitu kinachokuhusu wewe. Inajua kabisa unakoroma. Ukiingia kwenye mitandao unakutana na matangazo, iwe ni Insta, iwe ni Facebook, matangazo ya jinsi dawa za kuzuia kukoroma. Wewe unadhani watu wote tunayaona, ni wewe unayaona peke yako. Wewe ndio mkoromaji. Kwa hiyo inakusanya taarifa nyingi kuhusu wewe. Na ajabu nyingine ambayo watu wengi hawajui, simu yako ukiwa umeishika hivi mkononi, ukiwa umeweka mfukoni, wengine mnaenda kuoga, mnaenda na simu zenu bafuni, simu yako inarekodi muda wote. Na hujui hizo taarifa zinaenda wapi. Haziendi serikalini.
Na mtazamaji, kama bado unaendelea kutufuatilia, tunazungumzia muswada wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2022, tukijaribu kutazama maoni ya wadau kuhusiana na sheria hii, na nimekujuza hapo awali, bado nipo na mkurugenzi wa mtendaji wa Jamii Forums Maxence Melo ambaye bado tuko naye. Tuzungumzie kabla muda si rafiki kidogo, nini changamoto za muswada huu?
Changamoto kubwa kwanza ilikuwa ni kutokuwa na chombo huru. Tulimeona kwamba chombo kile si huru. Na kwanza tushikiwa na chombo ambacho si huru, wawekezaji bado hawatakuja. Kwa hiyo unaweza kuwa na jisheria lina jina, inawezekana inaonekana ni zuri, lakini ikawa halina tija. Lakini pili, jina la mswada linasema sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Sisi tumependekeza iwe ni sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi na faragha, kwa sababu mswada mzima unaongelea faragha nadhani zaidi ya mara 20. Lakini kwenye pale juu neno faragha tumeona halijapata nafasi.
Hakuna neno faragha.
Lakini pia hata katiba ya nchi imesisitiza faragha za watu zilindwe. Kwa hiyo tunadhani sheria lazima ihitaji neno faragha. Na pia ndani ya sheria kuna vifungu vimechomekwa vinavyosema taarifa zinazohusiana na makosa ya jinai zisiwekwe kwa umma. Tukajua kuna uwezekano labda kuna viongozi wanajiandaa kufanya jinai, hawataki taarifa hizi ziweze kufika kwa umma. Mwanahabari asije akapewa adhabu kwa kudai eti ameweka kesi iliyo Kisutu inayoendelea mahakamani, hata kama imeisha, kwa sababu mwisho wa siku inazuia kesi za jinai kuwekwa. Taarifa za makosa ya jinai wanasema hizo hapana, msiweke kwa umma, tunataka iondolewe. Hakuna kulinda watu wanaofanya makosa ya jinai. Kama mtu kafanya makosa ya jinai, na umma una haki ya kujua, haijalishi ni kiongozi, haijalishi ni raia. Na pia kwenye sheria hii kuna maneno yametumika usalama wa taifa, na kuna maneno mengine yametumika yanasema maslahi ya umma. Kwa hiyo tumesema lazima mwanzoni mwa sheria maslahi ya umma yaelezwe ni nini, ili wakati wa utafsiri wa sheria maana ya neno maslahi ya umma yawe yanajulikana, na hata tukienda mahakamani mtu amekweli amechezea maslahi ya umma aadhibiwe kwa mujibu wa sheria, sio aanze kusema kwa maslahi ya umma tunamwadhibu. Hapana, sheria ieleze maslahi ya umma ni nini. Usalama wa taifa unaoongelewa tujue wanamaanisha upi. Tusibakie kusema unajua usalama wa taifa ni nini. Hapana, uelezo. Tunaposema usalama wa taifa tunamaanisha nini? Mtu huyu anahatarisha usalama wa taifa kwa kufanya 1 2 3, na maana ya usalama wa taifa ni hivi, ili tusije tukatumia ombwe la sheria kuwa limetengeneza. Hatutaki maneno yatoke, yabakie, lakini tafsiri iwekwe wazi ili raia aweze kujua kabisa kwa kweli kwa hili fulani amekosea. Na pia tumefarijika kitu kimoja, sheria hii au mswada huu umekuja kwa Kiswahili.
Mambo mengine lazima tupongeze, ni jitihada kubwa sana kiasi kwamba tunajua hata kesi zikija kuamuliwa mahakamani zitaandikwa kwa lugha ya Kiswahili ili Watanzania wajue kwa hukumu hii kweli huyu mtu alikuwa amefanya makosa, au kwa sheria hii kwa kweli huyu mtu amevunja sheria. Zinapoandikwa kwa Kimombo tu bila kuwapa fursa Watanzania wasiojua Kimombo, na ni haki yao kutokujua Kimombo, na lugha ya Kiswahili ndio lugha ya mama, lakini kwa kila kitu kinaenda kwa Kimombo. Tuwaruhusu raia wa kawaida yeyote asome na kusema kwa jinsi nilivyoelewa, basi huyu mtu amefanya makosa au huyu mtu anaonewa. Kwa hiyo kwa swala la lugha tuliwapongeza, lakini kuna masuala mengi anuwai ambayo tumeangalia na tukasema kwa maslahi mapana ya Watanzania tutasimama kuhakikisha kwamba utu wao unalindwa kwa mujibu wa sheria.
Kwa Afrika Mashariki, Tanzania ni nchi ya ngapi kupitisha kuweka mswada wa sheria hii?
Basi ngoja nikurahisishie tu. Kenya wana sheria hiyo tangu mwaka 2019. Uganda wanayo, Rwanda wanayo, Zambia wanayo, Burundi hawana. Naweza kusema kwa Afrika Mashariki wenzetu ni Burundi.
Kwa Tanzania ndio mswada wa kwanza umepita,
Ndio kwanza mswada umepita, lakini sio kwamba umepita umesomwa kwa mara ya kwanza.
umesomwa kwa mara ya kwanza.
Unatakiwa kurudi bunge lijalo la mwezi wa 11 kujadiliwa tena. Tukitarajia labda unaweza kutoa nafasi tena ya wadau kutoa maoni, lakini nafurahia wadau wote waliridhika kwamba nafasi ilitolewa wazi, tulitoa maoni, yazingatiwe yasizingatiwe. Uzuri ni kwamba taarifa zile zitakuwa kwa umma. Umma utajua tulisema nini, tulichokiona, na sheria ikipita kama ilivyo. Inshallah. Muda ni wakati ni mwamuzi mzuri.
Moja kati ya mapendekezo ambayo nyinyi kama wadau mmezungumza hapa ni kuwe na tume huru ambayo itasimamia hiyo sheria, ambayo pia itakuwa haingiliwi na mtu yeyote wala mamlaka yoyote.
Na kabisa. Wala mamlaka yoyote. Lakini inawajibika kwa mujibu wa sheria. Sio kwamba ifanye fanye tu, inawajibika kwa mujibu wa sheria. Na mkurugenzi wake atadhibitiwa na kutawekwa utaratibu wa kumweka na kumuondoa, na anaingia kwa vigezo vipi. Na wote watakaoomba nafasi hiyo, yawezekana rais akachukua katika majina hayo ya watu waliokuwa wameomba, wawe wamekidhi hivyo vigezo, sio kwa sababu fulani ni mshikaji.
Kuna pendekezo lingine ambalo ninyi kama wadau mmeona linastahili kufanyiwa kazi katika muswada huu?
Pendekezo jingine kubwa, sheria nzima haimtaji mdhibiti wa data. Yaani huwezi ukaongelea mdhibiti wa taarifa binafsi za ukaongelea sheria bila kumtaja mdhibiti. Usipofanya hivyo unakuwa umeacha loophole au umeacha tobo au wanasema ombwe la kisheria. Lakini pili, kwenye sheria nzima hakuna uwajibikaji. Kimataifa sheria inatakiwa kuweka uwajibikaji kwa pande zote. Yaani kina Maxi na wenzao, kina Anastasia, kina Emmanuel, kina Vodacom, kina Tigo, kina Facebook, kina Meta, kina Jamii Forums, yeyote ambaye anaweza kawa anachakata taarifa, anakusanya taarifa au anadhibiti taarifa, hata NIDA, hata TCRA, hata mamlaka yoyote ambayo inakusanya taarifa lazima awe na uwajibikaji. Kwa hiyo sisi tumekumbusha mamlaka ya nchi kwamba swala la uwajibikaji ni swala nyeti, lazima liwekwe. Lakini mswada wa serikali haukutaja swala la haki ya kusahaulika. Ni haki yako kama raia, una haki ya kusahaulika. Kwa hiyo tumekumbusha serikali kwamba kuna swala la haki ya kusahaulika. Sasa hili ukitaka nielezee ni pana sana na linaweza ikatulia muda. Lakini kuna haki nyingine ya msingi ya mwananchi au raia yeyote wa Tanzania, ni right of portability. Kiswahili chake sijui portability, sijui kama unajua, wewe unajua Kimombo kuliko mimi.
Portability, kitu ambacho kinaweza, unaweza kukibeba, kitu kama hicho, kwa kitu portable.
Sijajua. Kwa okay, urahisi wa taarifa binafsi kubebeka, basi ndio nitumie hivyo. Kwamba wewe leo umeenda kuomba leseni ya udereva, ukachukuliwa fingerprint, si ndio? Ukachukuliwa sijui nini na nini, ukaulizwa taarifa ya barua ya mjumbe, si ndio? Uliko kwenda kuchukua leseni hiyo ni mamlaka ya nani? Ya serikali, si ndio?
Ya serikali.
Aha. Kesho unataka passport, wanakuambia nataka barua ya mjumbe. Sijui kama unanielewa. Na tunataka fingerprint, si ndio? Mamlaka nyingine ya serikali inachukua fingerprint. Kesho kutwa sijui unataka kitambulisho sijui cha NIDA, wanarudia hatua ile ile. Tukasema hapana. Au wewe unataka kuanzisha akaunti ya benki, benki A. Kesho kutwa unataka account kwenda kufungua akaunti benki nyingine.
Nyingine.
Wanakwambia sasa sisi tunatakiwa uende kwa mjumbe. Wanasema lakini wakati naanzisha benki A nilikuwa najua kabisa naweza nikaja na bank cha, hizi taarifa zishakusanywa na hizi ni mamlaka ambazo kimsingi zikinani, tunataka uwepo urahisi wa kuhamisha taarifa bila kuanza kufanya usajili upya. Kama Inafanyika sasa. Kama kuna mtu anaweza kuingia kwenye mfumo wa NIDA kwa sasa hivi, sijui kama inawezekana, lakini kama kuna mtu anaweza kufanya hivyo kwa sasa, anafanya bila kufuata sheria, labda miongozo, na haiwezi ikakufunga. Na nieleweke tu kwamba wengi hawaelewi the right of portability, haki ya taarifa kuhamishika ni haki ya msingi na haiwezi kuachwa kirahisi rahisi, lakini lazima iwekewe utaratibu unaoeleweka ili kurahisisha wachakataji, wakusanyaji. Hiyo ni kampuni ya simu inapochukua taarifa NIDA, inapochukua taarifa kokote, hii haki iwe wewe mwenyewe umeandika kimaandishi nimeridhia. Kuna taarifa nyingi maskini tunaenda tunaziacha magetini, tunafanya nini, lakini uwepo utaratibu wa kukwambia hivi ndivyo tunavyochukua taarifa kwako. Tunachotaka kitu kingine kikubwa sana, uwekwe utaratibu wa kisheria unaoonyesha namna ya kuharibu taarifa endapo unakuwa umemaliza matumizi yake.
Kaka Max, Jamii Forums ni moja ya mtandao ambao umekuwa na kawaida ya kukusanya maoni mengi ya watu.
Na
Yaani ni kama jukwaa ambalo watu kimombo wanasema wanajimwambafai, kwamba wanasema ya kwao kule, wanatuma maoni kuhusiana na uelewa zaidi wa sheria hii ya ulinzi wa taarifa binafsi. Mmejipanga vipi kama Jamii Forums ili jamii basi ione umuhimu wa muswada huu kwa maslahi yetu sisi wote?
labda kwanza, Jamii Forums ndio mtandao wa kwanza duniani kwa kuwa na maudhui mengi ya Kiswahili. Tunaongoza duniani. Pili, ni mtandao wa tatu barani Afrika kwa kuwa na watembeleaji wengi ambao umetengenezwa Kiafrika. Kwa mantiki hiyo kweli kwenye sio kwamba tunajimwambafai, huu ndio uhalisia. Na hata naona takwimu za juzi zimetoka zikionyesha Tanzania Jamii Forums ndio inaongoza kwa kuwa ina watembeleaji wengi kutoka ndani ya nchi yenyewe. Yaani kwamba ukija hapa watu wanaenda wapi zaidi kama ni locally made platform ni Jamii Forums. Kwa hiyo si swala la kujimwambafai, huu ni uhalisia ambao hauwezi kupingika. Tunafanya nini? Sisi ni asasi ya kiraia, almaarufu NGO, wengine wanaweza kusema hivyo. Sisi tumechukua hatua kwa kuacha kulalamika tu. Ndio maana unaona tumefika hapa. Kabla serikali haijaja na mswada wake kwa umma, sisi tulitengeneza mswada.
Jamii Forums.
Tulitengeneza mswada. Tulikaa na wadau wote niliokutajia, tukaenda mpaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tuliitwa na Baraza la Wawakilishi. Tulienda tukafanya elimu kwa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Tumefanya elimu kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumetoa elimu kwa wabunge kwanza waelewe tunapigania nini. Tulisema tukiendelea kulalamika huenda tukawa tueleweki, lakini twende tutoe elimu. Baada ya kutoa elimu tukatengeneza mswada wa mfano. Kama serikali haina mswada, basi tunakupeni wa kwetu hapa. Mnaweza mkakopa baadhi ya vitu na vingine mnaweza mkaacha, lakini mkiacha na
Kwa hiyo nataka kuniambia kaka Max kwamba muswada huu ambao umeletwa na bunge, wakati umeletwa na bunge, nyinyi tayari kama Jamii Forums tayari mlishapeleka muswada wenu binafsi
bunge kwanza lilete mswada. Serikali ndio imepeleka mswada bungeni.
bungeni.
Bunge linaweza kukataa mswada, ikaishia hapo, na watatoa sababu za kukataa. Hawezi kujasi kukataa tu. Lakini baada ya mswada, kabla ya mswada wa serikali kuja, kabla hata hakuna aliyekuwa anajua chochote, mswada wetu wa Jamii Forums ulikuwa tayari tangu mwezi Machi. Lakini tukajiridhisha kwamba maoni tunayokaribia kupeleka mbele ya serikali au mamlaka ya nchi ni yale ambayo yanarepresent watu wengi. Na baada ya kufanya vile, mwezi Mei mwaka huu tarehe 20 tuliukabidhi rasmi serikalini. Kwa hiyo sisi tulichukua hatua ya kusema hatulalamiki, tunawapa kabisa hata basi a working tool cha kutumia kuandaa mswada wa serikali kama hakuna kitu. Na wa serikali mmeuona mwezi uliopita. Lakini pamoja na yote hayo, elimu tulitoa elimu kwa viongozi wa dini, tumetoa elimu kwa wanahabari, tumetoa elimu kwa asasi za kiraia. Ndio maana unaona sisi hata kwenye kwenda kutoa maoni ya wadau tulikuwa tuko wadau wa mbele mstarini, kwamba tunaenda vile kwa niaba ya wadau wote kuelezea maoni ya wadau wote. Na kwa mara ya kwanza unaona tunakuwa na maoni ya wadau ambayo yanatoka kwenye kurasa moja, yani yanatokea sehemu moja, ni kurasa 35 kimsingi, lakini ni chapisho moja la maoni ya wadau wote, kwamba wadau wote, asasi za kiraia wote tumekuja na maoni ya pamoja, tunataka hivi, kwa sababu hapa tunaongelea utu wa mtu.
Taasisi za haki za binadamu pamoja na asasi za kiraia zimekuwa na mchango mkubwa wa kulinda sheria hii ya watu kuingiliwa katika faragha zao.
Na
Kwa hiyo sisi kama Watanzania, kwa niaba ya mtazamaji pia na msikilizaji, wanategemea makubwa kuhusiana na mswada huu. Kwa kuhitimisha, kama mdau wa habari lakini mdau wa haki za binadamu, tupe neno lako la mwisho kuhusiana na mswada huu. Tutarajie nini hasa?
moja, vyovyote iwavyo, kwa mara ya kwanza mswada umefika bungeni wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi na faragha zetu. Of course imeweka na faragha zetu. Cha kutarajia ni kwamba mswada huu Vyovyote iwavyo ni kwamba utafika wakati wa kujadiliwa. Sisi kama Jamii Forums na wadau wengine ambao tunashirikiana nao, kampuni za simu, benki zote zimetuletea maoni yao na yenyewe tumeyaingiza. Tunatambua kwamba utu wa watu una thamani kubwa na tunajaribu kuulinda kwa gharama zozote zinazowezekana, lakini tunaomba sana kama Watanzania, tunachotarajia kwamba mamlaka ya nchi itengeneze utaratibu ambao utaheshimu faragha za watu, lakini utalinda taarifa za watu. Jukumu la kujilinda faragha yako, inawezekana wewe ukajitahidi kuweka password kwenye kifaa chako na kufanya nini ukafanya, lakini ulinzi unatolewa na mamlaka ya nchi. Mamlaka ya nchi itekeleze jukumu lake la kuregulate, sio kucontrol, isidhibiti, ila itoe mwongozo wa kulinda faragha za Watanzania. Na sisi Watanzania kwa umoja wetu kama Watanzania tujitahidi kulinda katiba ya nchi. Ninaamini ni jukumu langu kama Mtanzania kulinda katiba ya nchi, na naamini huo ndio uzalendo wa kweli, lakini pia ni jukumu la yeyote aliye kwenye chombo cha dola au mamlaka ya nchi kuhakikisha kwa pamoja tunailinda katiba ya nchi kwa kutekeleza ibara ya 16 na kwa kuheshimu faragha za watu na uhuru wao wa kujieleza.
Hayo ni maneno yake ya kutamatisha Keki ya Taifa siku hii ya leo. Nikushukuru sana kaka Max kwa kuwa nasi.
Nashukuru sana.
Pengine mimi nimefahamu mengi zaidi ambayo sikuyafahamu hapo awali.
Nashukuru sana.
Lakini pia niwapongeze pia Jamii Forums kwa kazi ambayo mnaifanya, tukianzia muswada ambao mlishawahi kuupeleka, kukusanya maoni ya wadau, na mpaka sasa serikali imekuja na muswada huu, sisi tukitarajia kwamba muswada huu utawekwa vizuri, lakini pia yale mapendekezo ambayo nyinyi mmependekeza kuhusiana na tume huru ya sheria hiyo ya ulinzi wa sheria ya mtu binafsi, taarifa za mtu binafsi iweze kuimarika vizuri. Nikushukuru sana mtazamaji na msikilizaji ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka hapa na kuhitimisha. Hii ni Keki ya Taifa. Mimi ni Rajabu Msangi, nilikuwa na mkurugenzi mtendaji wa Jamii Forums Maxence Melo ambaye tumekuwa takriban lisaa moja. Nahitimisha hivyo, nikutakia usiku mwema.